Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha kutafakari baadhi ya aya za Qur'ani al-Karim. Leo tutafakari kwa pamoja Suratul Nas. Allahu Akbar. Tumetoka muda si mrefu kuitafakari utukufu katika Uislamu Suratul Falaq. Kama hujaiona Suratul Falaq, hujapata kuitafakari Suratul Falaq, rejea katika kipindi chetu cha Suratul Falaq. Izingatie Suratul Falaq. Ukimaliza njoo tuzingatie kwa pamoja Suratul Nas. Subhanallah. Suratul Nas, qul a'udhu, neno lile lile lilotumika katika Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbi al-falaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla tujaanza kutafakari katika maana, tutafakari katika fadhila. Lam ara suwar ahsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unzilat alayya layla, zimeteremshwa kwake yeye, anasema zimeteremka kwangu mie leo sura, lam ara mithlahunna qattu, sijazionapo sura tukufu kushinda hizo. Alipoulizwa na masahaba zake akasema qul a'udhu birabbi nasi na qul a'udhu birabbi al-falaq. Qul a'udhu birabbi nasi, tunataka himaya na kinga na msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vitu vikuu viwili atukinge navyo, sharri al-kaun wa sharri al-akwan, atukinge na shari ya ulimwengu na atukinge na shari ya wana ulimwengu. Yani umekushanya kheri mbili. Atukinge na shari ya huu ulimwengu tunaoishi, kama kutakuwa kuna shari, kuna mafuriko, kuna mabalaa, kuna mashaka ya duniani, ya Rabbi tukinge nayo. Lakini vile vile nataka kinga ya hawa wanaoishi duniani, ya Rabbi utustiri, tusomeni tena jamani, tusomeni, tutafakari kwa pamoja. Kul, bila shaka maarufu ni neno hili, amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamrishwa nani? Mtume Muhammad? La, Mtume Muhammad ndio, na wewe na mie na kila Muislamu tunaambiwa kul, sema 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 hivi, a'udhu bi rabbil falaq. Kuna watu wakifika katika majango, wakifika katika mashamba yao, wakifika katika makabila yao, wakifika katika jamii zao, hawasemi a'udhu bi rabbil falaq, anasema a'udhu bi sayyidi hadha alwadi, nataka kinga kwa bwana au mzimu wa nyumba hii au majini ya nyumba hii au shirki nyingine na kufuru nyingine zitumika. Lakini sisi Waislamu tunasema vipi? A'udhu bi rabbin nas, nataka kinga, msaada, himaya kwa Mola mlezi wa binadamu wote. Allahu Akbar. Imani hiyo nadhani imani ndogo hiyo, ukafika ukatamka. Ndio maana tukisoma Qur'an tunasoma kama ilivyokuja, lakini tafuta tafsiri yake ili upate kuzingatia. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sema nataka kinga na msaada na himaya rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, nataka kinga na msaada kwa Mola mlezi wa watu. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, mfalme wa watu, ilahi nas, Allah Mola wa watu. Ya Rab, majina yako yote tumeyatukuza ya Rab. Rabbi nas, maliki nas, ilahi nas, Mola wa watu, mfalme wa watu na mwabudiwa wa watu. Rabbi nas, Mola wa watu, maliki nas, mfalme wa watu. Hakuna anayepinga, hakuna hata mmoja anayepinga. Allah ndio mfalme wa falme. Ilahi nas, na yeye ndio anayeabudiwa na watu, yani Waislamu. Ya Rabbi, tayari tufahamishe katika sura yako hii unataka tufanye nini? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana tukinge ya Rabbi kutokana na shari ya wasiwasi wa ibilisi. Wasiwasi alkhannas, wasiwasi wa ibilisi. Tukinge na shari ya ibilisi, tukinge na shari za mashetani. Unataka usomewe? Hebu jisomee mwenyewe. Unatakiwa ujisomee, sio usomewe. Lakini maskini si atutafakari Qur'an al-Karim, mtu anatoka anakwenda anaibiwa pesa zake, maskini anatapeliwa, anasomewa sijui sura gani kwenye nini. Soma mwenyewe, mimi sijui. Hujui kusoma qul Allahu ahad wewe, hujui kusoma qul a'udhu bi rabbin nas wewe, hujui kusoma qul a'udhu bi rabbil falaq. Ya ajaban, ajabu iliyoje kama hujui kusoma hiyo. Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari ya wasiwasi wa ibilisi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, ambaye kwamba ibilisi yule, shetani yule, jini yule anakwenda kutia wasiwasi katika vifua vya watu. Min sharri alwaswasi alkhannas, ibilisi, shetani, jini, nguvu yake kwa binadamu ni kututia wasiwasi tu, wala hakuna zaidi ya hapo. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anataka tutake kinga na msaada kutokamana na nini? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari ya wasiwasi wa ibilisi. Alkhannas maana yake shetani. الشيطان زي ما قال ابن عباس. ابن عباس anasema alkhannas ay الشيطان alladhi yakhnasu indama yasma zikra Allah, anakimbia na anakuwa mbali anapomsikia mtu anataja dhikri Allah Subhanahu wa ta'ala. Min sharri alwaswasi alkhannas, na shari ya wasiwasi wa ibilisi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye kwamba anatia wasiwasi watu katika vifua vyao. Min aljinnati wannas, kutokana na binadamu, ima binadamu ndo antie wasiwasi katika moyo wangu au jini antie wasiwasi katika nafsi yangu. Kwa hiyo suratu hii, suratu Nasi, inakupa wewe kutafakari kuwa wasiwasi ndio maradhi yangu na maradhi yako. Kwa ukisoma suratu Nasi unaondoshwa wasiwasi, unaondoka wahaka, unaondoka kwa kuisoma suratu Nasi. Una maradhi ya wasiwasi, Tiba yako inshallah Islamu ushasema kuwa soma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ya Rab, tuhifadhi na tuweke mbali na shari za wasiwasi wa ibilisi na wasiwasi wa majini, usitufike wala wasiwasi wa binadamu ya Rab, na utupe yaqini na imani ya Rabbal alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.